Kamati ya Bunge ya kudumu ya Utawala na Serikali za Mitaa imeitaka serikali kuhakikisha inaweka nguvu zaidi katika kusimamia halmashauri nchini kwenye eneo la matumizi ya mapato ya ndani, kwani imeeleza kuwepo kwa halmashauri nyingi kwa sasa ambazo taarifa zake za matumizi ya fedha hizo kuwa na mashaka. Mwenyekiti wa kamati hiyo akizungumza mara baada ya ziara ya kamati hiyo katika halmashauri ya wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu ya kutembelea ujenzi wa hospitali ya halmashauri hiyo, amesema kuwa eneo la matumizi ya mapato ya ndani linatakiwa kutazamwa zaidi.
Kuna viashiria, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwamba halmashauri sasa hivi haioni kwamba ni jukumu lake tena, inaona kwamba ni jukumu la serikali kuu, na ndio maana hata umakini katika matumizi ya own source hayaridhishi na mahali pengine yanatia shaka katika matumizi yake. Sasa rai ya kamati kwa serikali, tuangalie ama tujikite katika kusimamia mapato ya ndani na kuona matumizi yake yanaenda kuleta tija kwa wananchi wetu, kwa sababu mapato ya ndani si kazi yake kulipa tu allowance na stahiki nyingine, lakini una wajibu wa kuboresha huduma za wananchi ambao kimsingi ndio walipaji wa hayo mapato ya ndani.
Katika hatua nyingine, wabunge wakaonyesha kutofurahishwa na hali ya utolewaji wa huduma kwenye hospitali hiyo.
Mimi nimefanya kazi kwenye mashirika binafsi muda mrefu. Kazi mnayoifanya hapa, mmeajiriwa, mnalipwa mishahara. Hii ni huduma mnaifanya kwa wananchi, sio hisani. Nimezunguka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimezungumza na watu tunaowahudumia, wateja wetu. Ni bahati mbaya kuita wagonjwa wateja, hawaridhishwi na huduma inayotolewa. Hata pale tuliposimama mmesikia kina mama wanasema tunafokewa. Wenyewe wanadhani kufokewa ni sawa. Tusiwafokee wateja. Wamepongeza wakasema tunashukuru. Mama mmoja nimezungumza naye akasema nilikuja jana usiku mtoto anaumwa amevimba uso, nikawa najiuliza hivi nitapata huduma kweli? Namshukuru Mungu nilipata huduma na mtoto wangu anaendelea vizuri. Kwa hiyo nawapongeza, mmejitahidi kusogea mbele tulinganisha na hali ilivyokuwa mwanzo. Lakini tuboreshe huduma hizi, hawa ni wateja wetu.
Hao mnaowahudumia hapa ni ndugu zenu, si ni watoto wa shangazi zenu, wajomba zenu jamani. Mimi niwaombe tutafute lugha nzuri ya kuwahudumia hawa ndugu zetu. Tuwapende. Kuna mmoja nimemuuliza akasema, "Hey, mheshimiwa unawajua Wasukuma wewe?" Nikamwambia ndo hao, ndo wakwetu hao. Twende nao taratibu. Sawa ndugu zanguni? Kabisa kabisa. Ukikosa call yako usihamishie hasira kwa mgonjwa. Tuwahudumie vizuri. Yale ambayo ni changamoto kwenu, si mna mkuu wa mkoa hapa atasaidia.
Aidha, wabunge pia wakataka kufanyika kwa baadhi ya maboresho ya ujenzi kwenye mradi huo.
Nimesema hapa kwenye mradi huu kuna majengo zaidi ya 30 yanaendelea kujengwa na hali yaliyojengwa ni machache, lakini bado napata shida kwenye finishing. Nimekwenda kwenye ile wodi ya wanaume, nimekuta chooni kule tiles za ukutani zimeanza kudondoka. Alafu na milango nimekuja kuiangalia milango mingi, pamoja kwamba tumetembea tukuta milango tayari ishafunguliwa, lakini mengine nimejaribu kuikusanya, utakuta kwenye mlango unaweza kupita kidole, yaani kidole changu hivi unaweza kupita. Kwa maana kwamba upande huu na upande huu haviko sawa. Kwa hiyo mimi naendelea kusisitiza kwenye haya majengo mengine yaliyopo, tusisitize sana kwenye finishing, kwa sababu value of money inapatikana kwenye finishing. Ukikosa kwenye finishing, maana yake fedha zimekwenda tofauti.
Ila nimeona nikaona kidogo kuna kasoro moja, hasa hii ya roof ventilation. Ukiona majengo mengi tuliyopitia kule tayari gypsum walizoweka zimeshadondoka kwa sababu ya yeye roof ventilation hakuna. Sasa ndio nikawa nafikiria yule atanunua, aliyejenga ndio atanunua yale gypsum zilizodondoka tayari kutokana na yeye mwenyewe kutokuweka ventilation, yani mahali pa kupumulia. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria hili swala tuliangalie. Wengi wanaweka juu, lakini nilikuwa naongea na msanifu wa majengo hapa anasema hata kama wakuweka juu basi wangeweka kwenye sehemu ile ya gypsum. Kwa hiyo mengi yameshadondoka kule. Sijui gharama ya nani. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria pia mafundi wetu waangalie. Na naunga mkono kweli, tulikuwa na mheshimiwa ambaye alikwenda kaona kweli nani hizi tiles kwenye vyoo hazikukaa vizuri. Sasa ile gharama ya kurudia inakuwa ni ya nani? Kwa hiyo nilikuwa nafikiria mafundi wetu pamoja na kazi nzuri, kwa kweli sehemu kubwa wamefanya vizuri, lakini maeneo mengine tunaomba wawe makini katika ujenzi. Lakini ama sivyo napongeza kazi nzuri.
Katika ziara hiyo, wabunge wakaipongeza serikali kwa kuendelea kuboresha huduma za afya.
Kwa mfano x-ray machine ya milioni 126, lakini x-ray machine ya milioni 420 tumesikia ipo kwenye jengo la mionzi, pamoja na vifaa vingine vingi, kwa mfano ile mashine ya upumuaji pamoja na patient monitors. Hivi vifaa vinakaribia bilioni 1 kwa tulivyoambiwa. Ni fedha nyingi na ni uwekezaji mkubwa wa serikali. Swala la vifaa hivi kuto kufanya kazi eti kwa sababu wataalamu wa kutoa mafunzo hawajafika na vifaa hivi vinaendelea kukusanya vumbi mle ndani halikubaliki, na kamati haikubali hilo. Wakati mnajibu, tulikuwa naomba Mheshimiwa Waziri utoe commitment ya serikali kwamba lini wataalamu wanafika kutoa mafunzo na vifaa vinaanza kufanya kazi.
Ulitaka maelezo ya lini watafika wale wa kutoa mafunzo. Naomba nitumie nafasi hii vile vile kuelekeza idara yetu ya afya pale ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha mpaka ifikapo Jumatatu ya wiki ijayo wale wataalamu wawe wamefika hapa, na hili nitalifuatilia, na kwa sababu tutakuwa wote kwenye kamati siku ya Jumatatu, Mungu akijalia, basi nitakupeni mrejesho ya wataalamu ambao watakuwa wamefika hapa. Nilimuita hapa kama mliona mkurugenzi msaidizi wa afya kumwambia kokote waliko huko, hebu wasitishe kwanza, uzito wa kamati ya bunge ni mkubwa sana, wahakikishe wanakuja hapa kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ambayo mwenyekiti wewe pamoja na kamati yako mmetupatia hapa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.